Kuja mpaka hapa, ningeomba Your Excellency uweze kufariji jamii hii.
Asante wakili. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwanza kabisa, kabla nipende rambirambi zangu, ningependa ku apologize kwa kanisa. Sisi watu tunaheshimu Mungu na kanisa. Kwa kuchelewa kwa family, tuna apologize sana kwa kuchelewa. Tulifika usiku, hatukuwa tunajua njia vizuri, tukasema tulale Kisumu, na kuna gari pia ilikuwa zimetusumbua sumbua, tukasema tufanye service. Kwa hivyo poleni, pokeeni pole zetu. Ya pili pia, kidesturi sisi mila zetu, tukifika kwa mazishi kama haya huwa tunaenda kwa mwili kwanza, tunapenda heshima zetu, tuna bow down kwa mwili, lakini nafikiri desturi za hapa ni zingine, hatutavunja mila za hapa, lakini baadaye tutaenda pale body iko kabla izikwe, ndio tupatie Begina heshima zetu na kwaheri zetu za mwisho. Kwa familia, majirani, marafiki za Begina, poleni sana. Mwenyezi Mungu awapatie nguvu huu wakati mgumu ambao mnapitia. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Nadhani mmeelezewa Judge Mutava na bibi yake ni mbunge anaitwa Jesicca Mbalu wa kule Kibwezi. Walipata msiba wa mtoto wao siku ya mazishi, kama tunaenda kuzika mtoto wao. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ajali ilitokea kwa hiyo msafara ya mazishi, na Begina kwanza aliumia na wale watu wengine ambao walikuwa wamebebwa ndani ya hiyo gari, na alipoumia tajiri wake Regina ni bibi ya wakili Mutinda, yeye akavunja safari, akasema mfanyikazi wangu ameumia kwa ajali, mimi siendi kwa hiyo mazishi. Na pia bibi ya Nyamu ako hapo, pia ni wakili. Wakasema hapana, safari yao itaishia hapo. Tukawasiliana, wakachukua Begina na ambulance wakampeleka the nearest hospital hapo Kilome. Na unajua mambo ya mazishi, huwezi jua nini itatokea. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza yule aliumwa, na nikaambiwa nilipe ambulance apeleke hospitali nyingine. Nikatumia Regina M-Pesa ya 32,000 sababu hiyo hospitali walikuwa wameshindwa na injury ile Begina alikuwa nayo. So Mrs. Mutinda akalipa bili ya Kilome, tukalipa ambulance, tukasema tumpeleke another nearest hospital kubwa, sababu nia yetu ilikuwa ni kuhakikisha Begina anapona. So akampeleka Machakos Hospital. Kufika kwa hospitali haikuwa na MRI, sababu madaktari walisema kwanza lazima tufanye MRI tuone ameumia namna gani. Sababu Machakos Hospital hakuwa na MRI, nikamwambia Mrs. Mutinda, tafuteni any private hospital tutalipa. Kwa maisha pesa si kitu, pesa ni kama karatasi, kila mtu anaweza kuwa na pesa yake. Wakampeleka kwa MRI, tukalipishwa 32,000. Nikasema nitumaniwe till na nikalipa. Haya yote tuliyafanya kujaribu kuokoa maisha ya Begina, lakini Mungu alimpenda zaidi. MRI kufanywa, wasema wamtransfer Kenyatta. Sisi tuko kwa mazishi tunafanya hii mambo yote. Kufika Kenyatta tukamwambia Regina, ilikuwa ni weekend, tutafute hospitali nyingine atransferiwe, imesemekana spinal cord imeharibika, afanye operation. Tukamwambia tuseme pesa si kitu, atransferiwe tufanye operation. Bahati mbaya, kabla transferiwe, kesho yake Mungu akamchukua. Kwa hivyo ndio story fupi ambayo tulikuwa tunajaribu kuwapatia. Mimi mwenyewe nilimjua Begina kama mfanyikazi ya marafiki zangu kule Nairobi. Sisi watu tunapendana, tunaishi kama mandugu. Shida ya mtu mmoja wetu huwa tunaichukulia kama shida yetu. Ni matajiri wachache sana huko Nairobi tunaita Mahousewife wanaitwa mambochi ama mamaid, ni watu wachache sana. Mfanyikazi mdogo kama huyu akipata janga kama hili huwa wanamsahau, hawamshughulikii because wazazi wake wako mbali. Lakini napenda kupongeza Bibi ya Mutinda na Bibi ya Nyamu kwa kusimama na Begina mpaka alipotuacha, wapigeni makofi. Na pia judge, ni wiki moja kutoka tuzike mtoto wake. Vile tulipeleka kufariji na mtoto wake, ametuleta kufariji na Begina house help. Pia judge mumpigie makofi. Kwa sababu bado anaomboleza, licha ya kuomboleza haja hii tumekuja tulie na nyinyi. Na sisi tumesikia Begina alikuwa na watoto wanasoma, kuna yule ako form 1, kuna yule ako college. Watu wengi baada ya kuzika kwa mfanyikazi ambaye amewafanyia kazi miaka mingi, because Begina amekaa na marafiki zangu zaidi ya miaka 10. Baada ya kitu kama hiyo kifanyika, kishazikwa, wanapotea. Ningependa kuwaambia wananchi wa hapa, sisi si marafiki ya uongo. Mahali Begina aliwachia tutachukulia kuanzia hapo. Yule mtoto wa Begina ako form 1 tutasomesha. Yule ako college tutasomesha, na akimaliza tutamtafutia kazi. Na kama familia iko na msichana mwingine anaweza fanya ile kazi Begina alikuwa anafanya, tutamchukua pia. Kwa hivyo sisi tuko na ninyi, hatuachani. Na kila anniversary tutakuja hapa kuomboleza na nyinyi, kusherehekea maisha ya Begina kwa miaka iliyobaki. Kwa hivyo shetani ametutenganisha na Begina, lakini tunasema ameshindwa katika jina la nani? Shetani ameshindwa. Sisi tuko na Begina na familia yake mpaka mwisho wa dunia, wakati Yesu atarudi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Asante, tuwape makofi wageni wetu. Tunashukuru.
Anapokuja kwako, safari yake twaiombea. Ubaya wa shetani uzidi kuondoa. Kwa pendo la Kristo naomba na hata kuamini.